Residents of Rapsu Village, Kina Ward in Garbatula sub-county of Isiolo have embarked on a mission to produce and store fodder as part of preparation for recurrent dry seasons. According to the group chairperson Hassan Ali Jare, through the Drought Resilience in Isiolo County project funded by the European Union, they have managed to harvest grass 7 times in the last 3 years. Jare notes that they have changed perception of the pastoral community around them on grass growth and irrigation.
Ile changamoto tulikuwa naye hapo mbeleni, hii Rapsu irrigation scheme is meant for crops purpose, lakini ukiangalia hii mambo ya nyasi kupanda kwa jamii ilikuwa ni kama myth, ama watu wanachukulia ni vitu zingine ambaye hazieleweki. Mtu anauliza nyasi ni ya Mwenyezi Mungu na kwa nini mnapanda nyasi? So shamba ya jirani yako anapanda chakula na wewe unapanda nyasi. Wakati wa kupatia maji inakuwa changamoto kwako. So anakuambia kwanza chakula ikunywe maji, nyasi itakuja kunywa maji baadaye. So hiyo ni changamoto tuliweza kupitia, na pia after all baada ya kuendelea na kuona kuharvest na wakati tuliweza kuuza, so pia walikuja kuona pia nyasi ni income generation activity, ni crops kama ile ingine ya kawaida, kwa sababu inasaidia mifugo.
Rapsu fodder producers are one of the groups we support under this project. So they have been producing fodder since 2021. So they were supported with capacity building, exposure to us, and given inputs from DRIP project. And they were supported with where to store the produce.